Naam, mfanyibiashara Ann Njeri alishindwa kushawishi kamati ya bunge kuhusu kawi kuwa yeye ndiye mmiliki halali wa shehena ya mafuta ya shillingi bilioni 17. Njeri ambaye alifika mbele ya kamati hiyo aliwasilisha stakabadhi kadhaa za kuthibitisha umiliki wa shehena hiyo,lakini akashindwa kujibu maswali ya wabunge. Hata hivyo, halmashauri ya kusimamia bandari ilitupilia mbali madai ya Ann Njeri ikisema hakuwasilisha malalamishi yoyote kwa halmashauri hiyo.
Kutoweka kwa shehena hiyo kubwa ya mafuta tarehe 9 mwezi Novemba mwaka huu kuliibua tetesi katika sekta ya mafuta na kuacha maafisa wakuu wa Wizara ya Kawi wakilaumiwa. Shehena hiyo ya mafuta ilikuwa safarini kuja nchini Kenya ilipodaiwa kutoweka na kutojulikana ilikoelekezwa, jambo lililofanya taasisi za udumishaji sheria na za kimataifa zinazohusika na safari za meli kuanzisha uchunguzi.
Na nimesema hapo mbele ya kwamba wakati nilifahamu na nikaelezwa ninatakikana kuwa na license, nilichukua jukumu ya kufanya application with all the documentation zilikuwa zinatakikana.
Na kule Dubai ulikuwa unauza mafuta, ulikuwa na license ya kuuza huko?
Ndio, niko na kila kitu, niko nayo.
Iko wapi? Kiasi kikubwa zaidi ushaiuza mafuta kule Dubai ukanunua ni mafuta kiasi gani?
Mafuta huwa ninauza, meli zangu zote huwa zinabeba 100,000 metric ton, not less than that. Ninauza mafuta ya aina mbalimbali, si product moja.
Jumatano, Ann Njeri aliyedai kumiliki shehena hiyo alifika mbele ya kamati ya bunge la kitaifa katika juhudi za kuthibitisha umiliki wa mafuta hayo yasiyojulikana.
Hii mafuta ulilipia, umesema ulilipia kupitia H something bank, eh?
HSBC.
Wapi hiyo letter of credit yake? Na uelewe vizuri kwamba mimi mwenyewe na wengine wa kamati tutawahi kwenda mpaka kule kwa hiyo bank, kwa sababu kwa hii mafuta pia tumepewa bank ambayo imelipa.
Kulingana na Njeri, alinunua mafuta hayo kwa kutumia laini yake ya kadi ya mikopo kutoka benki ya HSBC ya Dubai, muungano wa milki za Kiarabu. Wachunguzi sasa wanakabiliwa na jukumu ngumu la kuchunguza madai yake na kubainisha yaliyojiri kabla ya shehena hiyo ya mafuta kutoweka.
Na wewe ushai, kwa hiyo katika hizi sheria hata hii mambo ya nomination, nani analeta mafuta kupitia kwa the G2G, au huja participate katika hizo vitu na hata hujawahi zisikia?
Hapana, sijai kuzisikia. Nanunua mafuta yangu katika nchi ya Russia. Russia.
Kutoka kwa nani?
Kuna location from the refinery.
Mwenyekiti wa kamati ya bunge la kitaifa kuhusu kawi Vincent Musyoka amesema serikali itashauriana na benki ya HSBC kubainisha kuwapo kwa laini hiyo ya kadi ya mkopo ya Njeri katika benki hiyo na jinsi inayotumiwa. Taasisi za kudumisha sheria pia zinataka kubainisha iwapo kulikuwapo njama yoyote au kashfa ya kimataifa iliyosababisha kutoweka kwa mafuta hayo. Haya yanajiri huku wakurugenzi wa kampuni ya Galana Energies wakijitenga na madai kwamba Ann Njeri ni mshirika wake katika mkataba wa kuagiza mafuta. Huku sakata ya usafirishaji mafuta kutoka mataifa ya nje ikiendelea kushika kasi, mfanyibiashara Ann Njeri amesisitiza kwamba shehena lililo kwenye bandari la Mombasa ni lake, licha ya maswali kuibuliwa kuhusu jinsi alivyopata leseni ya kufanya biashara hiyo. Nikiripotia Darubini kutoka Nairobi, mimi ni Fredrick Muoki.